Hawajapoteza mchezo wowote katika hatua za awali, lakini hata kuna ligi yao ya nyumbani, katika uwanja wao wa nyumbani wamepoteza mchezo mmoja tu mpaka wanamaliza ligi. Nafasi sasa ile, weka ndani kule, mapema kweli kweli, Sixtus Sabilo imemchukua dakika 13 tu za mchezo, ukanyunyizwa ule na huu ujumbe mzuri, anamwambia mama Chanja, bwana, hii ni zawadi yako. Naam, zawadi kwa mama Chanja. Ulipigwa mpira hivi, Stephen Sey akaucheza ule, Sixtus Sabilo akaukuta katika eneo zuri kweli kweli, ulimvuka ule. Sixtus Sabilo anaukwamisha mpira ambapo mara nyingi kunguru wanataga mayai yao wao mapema kweli kweli. Hiki ndicho ambacho nilikuwa nazungumza mapema kwamba Namungo wanapaswa kumaliza mchezo mapema kabisa. Naam, sasa wamekaa sawa sawa. Sixtus Sabilo imemchukua dakika 13 tu. Nahodha Mohamed Osman, lakini Zigamasa Bosivo anakwenda na ucheza mpira sasa huu. The back pass Stefan Dua cheza na pacha wake Edward Charles Manyama anaupandisha mpira juu sasa ule tia kuna deep freezer ule umekaa, lakini anakwenda anachacha wizo anachachawa. Edward tena Sey Stefan, nafasi nzuri, 1 2 3, Stephen Sey. Sey! Nilisema mzee wa kukera, mzee wa kukera Stephen Sey anakwenda kuchomekea akiwaambia maasalam, maasalam, salamullahi alaik, salamullahi alaik. Katibu Morocco hapa anajaribu kutoa maelekezo tena. Stephen Sey, nilikwambia nafasi nzuri na jaribio zuri mno, alikokota mara mbili tu ikamtosha, akimpoteza maboya mlinda mlango, akasogea hatua mbili mbele, akakunguta kuweka kule kuku anapotagia mayai yake. Wow, nice, what a goal! Goli zuri kwelikweli linafungwa hapa, linafungwa bao gani la mzee wa kukera Stephen Sey? Nice, bao zuri mno, anaandika bao lake la tatu sasa kunako mashindano haya. Kisha akaenda kuwakera, akawaambia namna ambavyo mumekuja kama vile muko kwenye ile hadha kalbu taaban, 2 kwa mtungi.